Ingieni ndani nyinyi. Bob, unatoa nguo za nini? Bob, unatoa nguo za nini bwana? Bob, unafanya nini shwari? Bob, kuja. Bob. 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 Ndugu yangu, si utulie, ufanyi poa. Ufanyi poa Bob. Sasa hii anakula nyasi bwana. Mtoe hiyo nyasi anakula. Bob, kuja bwana.
You know, whatever happened ilikuwa spiritual things bwana. You know? Vitu za kudili na mashetani na mapepo, my friend.
Najua mwenyewe hata hukuwa unajua.
Mimi sijui.
Najua hata mwenyewe.
Sijielewi, sikuwa na mimi nasema tu pole on behalf of my auntie. Kama aliongea vibaya bro, Marcus pole. Hii mambo nitasort mwenyewe na yeye. Sawa?
Ona ni hivi, ona ni hivi.
Msichukue personal now.
Mimi nakuomba utulie kwanza. Tulie, at least tumefika hapa. Yeah, tulie kidogo tu so okay.
Lakini unajua hata kama kutulia. Mi I have no problem with kutulia. Kutulia mi naenda kutulia. I have no problem, sir. The only problem I have, my friend, unajua nalipa bills. I've been paying bills na niko na nyumba naishi. Unajua, na pia ka boy child I have to keep myself, man. Na this the only bana, hii ndio job nimekuwa nikisurvive now my bro. Na hata nyinyi mnajua. Na so saizi unajua nikikaa kaa hivi hivi man, ni ngumu side yangu. Mi mwenyewe naumia bana. Kaa end month sasa inaenda kufika, mi hata sijui nitafanya aje my friend. Na unajua hii Nairobi bana.
Ona cheki, ona cheki, fanya hivi, ona ni hivi, Ona cheki, naelewa.
Au kuwekwa ni ngumu Marcus, unaelewa.
But unajua mimi nimeamua tu ni record. Hata mafans hawajui tuna record nini.
Ni sawa, mi sijakataa.
Okay, fine. Okay, let us just explain.
Hata mimi ndio mmefungua kamera, mimi sawa, mimi sikatai.
Wait kidogo tu. Let us just explain, alafu wewe uendelee kutuambia. Okay, hebu.
So guys, tena nashindwa naanzaje. Okay guys. Najua kila mtu anajua huyu anaitwa Bob na amekuwa akifanya kazi na Kito, but kulikuwa na condition fulani yenye alikuwa nayo of which ilikuwa mbaya sana mpaka alikuwa ni auntie yake ama alikuwa nani?
Achana na auntie yake, Bob si alikuwa amepotea.
Ndio maana
Bob alikuwa na mashida mingi sana, alikuwa na masaitani kwa kichwa Bob, ama nilikuwa ama nadanganya, siseme tu kweli. Juu hata tuna kitu yenye tunaongelea mafans wanajua.
You know, you guys, you're taking this thing as a joke, man. Mimi mwenyewe nimekaa manze jo, muweze manze jo ku create a space for me. I come back to the industry jo.
Okay, do this.
Unacheki?
Oh, cheki, fanya hivi, do this.
Vitu ziko hard pande yangu.
Tulia, wacha nikupatie mic uongee. Ongee juu. Hebu. We.
Bob, Bob, sinataka tu kwanza utulie kidogo. Najua you're going through a lot, but sasa unajua.
Okay, sawa.
Yeah. So kwa wenye wananijua, mnanijua vizuri, mi naitwa Bob. I've been here on kwa hii channel, working with my team here. Yeah, and for the past last days manze jo, things haven't been easy for the last past week manze jo, vitu hazijakuwa rahisi for me and my team. And kwa wale ambao wamekuwa wakifollow up wenye vitu zimekuwa zikihappen, you saw what happened to me. Na me sincerely I cannot say me I know what happened to me, because you know whatever happened ilikuwa spiritual things bana, you know, vitu za kudili na mashetani na mapepo my friend.
Najua mwenyewe hata hukuwa unajua.
Na mimi sijui.
Najua hata mwenyewe.
Sijielewi, sikuwa najielewa, yo.
Labda najua hata video ndio zilifanya ukajua kitu na kitu ilikuwa inaendelea, lakini najua mwenyewe ulikuwa out of your mind.
You know?
I can understand that.
Na guys, na guys manze jo, from there manze jo, mi timu yangu imekuwa imenieka kando kidogo ndo ni recover kwanza ndo wanirudishe. Na mi nimeona manze jo juu time waits for no man. Unaona, nimeona tu nijilete mwenyewe niseme kama nimekosea manze, naomba msamaha ndio niweze bana kurudishwa nifanye kazi, you know guys. Mi nawamiss na hata nyinyi mnajua mnanimiss hawa. Mi naomba tu, ndio maana nimekuja hapa niongee na Marcus na my friend here manze jo, niweze kurudi kazi kwa kampuni hapa, hata mi nifanye kazi manze jo, nikuwe hata niendelee kuwa breadwinner venye nimekuwa saa.
But Bob, Bob, Bob.
Yeah. Na kama nimefanya makosa naomba tu mniambie, Bob ulifanya hii makosa, tafadhali usirudie, sitarudie man.
But Bob, si unajua kitu ili happen, si ndio?
Ngoja kwanza pia nataka kuuliza Bob kwa Nataka kuuliza swali Bob.
Ni shetani.
For this whole time wewe kwani ukuwa unakumbuka inafaa ukuje job? Hii time tulikuwa tu okay fine, wacha kwanza nianzie hapa hivi. Story na Kito umeulizia nini? Umejua anything yenye ilikuwa inaendelea kwa Kito?
Me, I know nothing.
You know nothing.
Maybe muniambie.
Ayo, okay, na hiyo time Hiyo time
Me, I know nothing. Mi hata venye nimeingia hapa I was expecting Kito. Mi hata sijamuona.
Na hiyo time ingine bado hujajaribu hata kutu reach ujue nini inaendelea kwa ofisi, nini inaendelea kwa kampuni.
Hiyo si ndio nimesema pole, Marcus. Si mtu anasemanga pole anasamewa yawa. Nimesema pole baba, ama nipige magoti?
Ona
Okay, sio magoti.
Yawa, nipige magoti
Bob, ona
Sisi unajua zi
maboys ama
ona Bob, sisi si Mungu Bob.
Bob, Bob sikiza,
nani
Ona ni
sikiza.
sasa
hivi. Cheki.
Unajua Bob hata umetukuta
Ngoja niulize Bob tena swali tu ingine ya mwisho, sitakuuliza maswali mengi. Ni kitu gani imefanya ukafikiria kurudi?
Mi I miss mafans bana. Na mafans wananimiss. Na hata nyinyi nimewamiss bana. Ama nyinyi hamjani miss? Ama Kasuja ni miss? Ah, niambie tu mbele ya kamera nijue tu na wewe hujani miss.
Nimekumiss, ni kweli.
Nimekumiss.
Na ni nini man jo? Tumekuwa tunafanya tu kazi fiti man. Mi naomba tu kama kuna kitu mbaya nimefanya, niambie tu Bob umefanya hii. Na usiairudia man.
Cheki Bob. Unaona ni hivi.
Unaona?
Cheki ni hivi.
Mi nitakubali jo.
Wewe Bob ulikuwa acha ni kwanza acha nianzie tu nyuma. Juu ni kama unataka tuanze story tuanze nyuma. Ulikuwa anti yako venye alikuwa hapa hivi akigombanisha Kito.
Anti yangu alikuja kugombanisha Kito.
Kito hakukula hata siku 3.
Na alitoka mwenyewe tu hata
Kito tunaamuka tunatoka juu kila mtu ako na kwake. Tunatoka tunakuja kwa ofisi hatupati Kito.
Anagombanisha juu ya
Kito anakuja kutafuta yeye peke yake juu yako.
juu yako.
anti yangu anagombanisha Kito juu yangu.
Chali mgombanisha juu yako sijui ati kwanza
Okay.
You know, Bob wewe ni kama uget kitu.
akasema ati ni sisi kwanza alikuwa
Mafans waliona kila kitu. Everything what happened.
Marcus kwanza alikuwa ameekelea ati Kito ndiye amefanya ukakuwa hivyo.
Kito ndo amefanya, Kito
Okay.
Aya.
amekuingiza sijui kwa
Sawa.
Kitu ingine akasema ati anafika kwa nyumba sijui ni saa 6 ama saa 8 usiku.
vitu gani. Saa 6.
Mimi
Na sisi huku tuna release saa 1.
Na Bob huwa tuna release saa 1.
Saa 1 tunatoka hapa saa 1.
Jo, mi nafika kwa nyumba saa 8 saa 9. My friend, na hii insecurity yote iko hapa nje.
Sasa okay, sisi
We nikuulize tu kweli. Nyinyi ni mayouth wenzangu. Sasa hivi venye mayouth wamekaziwa na serikali. Maana sasa hivi unaweza tembea hadi late hours.
but sasa hiyo information
Kama hujafinywa hapa nje umeitwa goon.
Hiyo ni
unajua
Sisi tembea nje
information ulipata kwa auntie yako.
kwa anti yako.
hadi late man.
Sisi tumeongea ni auntie yako aliongea.
Ni anti yako
Okay,
Una get?
ameongea hiyo kitu.
tufanyeni hivi. Tufanyeni hivi mabeshte zangu. Anti yangu aku day one kukuja kwa hii kampuni hakukama. Unaona, mimi ndo nilikuja nikaomba kazi.
Wewe ulikuja kuomba job.
Unaona? Na hata kusign contract mimi mwenyewe ndo nilisign na signature yangu.
Yes.
Ni kweli.
Naomba tu hii mambo ya anti yangu tutasort baadaye, lakini kwa sasa mimi nasema tu pole on behalf of my auntie. Kama aliongea vibaya bro, Marcus pole. Hii mambo nitasort mwenyewe na yeye. Sawa?
Ona ni hivi, ona ni hivi Bob.
Kwani
Msichukue personal, naomba tu manzi. Kama anti yangu aliongea vibaya, pole sana. Mafans, if my aunt misbehaved, I'm very very sorry. I'll handle everything out, eh? I'm very very sorry kama anti yangu ali misbehave. I'm very very sorry. I usikuwa na nini hiyo. Poleni sana.
Namuongea na Bob mimi.
okay,
Poleni sana my guy. Pole sana Joe kama anti yangu aliongea vibaya.
Ongea na yeye tu mimi ndakuongea.
Lakini kwa hii kampuni mimi ndo nilikama. Unaona, day one mimi ndo nilijileta.
Hatujakataa ni ulijileta, si ndio?
Na tena nimejirudisha man. Unaona?
Okay. Hatujakataa lakini
Munisamee tu, munirudishe kwa kampuni.
okay. Wewe ulikuja ukasign contract, hatujakataa ni wewe ulisign hiyo contract, si ndio? Of which kwa hiyo contract kuna vitu wenyewe ulisoma mwenyewe, si ndio?
Yeah.
Na sisi mimi na Marcus hatukatai ati kukurudisha job ama ati nini. Kitu yenye iko sisi na Marcus tuko hapa. Kitu ya kwanza tuko na stress, tunashughulikia Kito, unaona?
Hata kwanza yeye hatutaki kuongelea mambo ya job hapa hivi.
Hata wewe umekuja tu bila like hata tuko tuna expect.
Hatutaki hata kuongelea hiyo story.
But juu tunapenda kuupdate mafans, juu tunapenda kuupdate mafans, tumehave tu kurecord tu hivi randomly tupatie mafans waone kitu endelea.
Hiyo kesi umeongea. Juu sasa bado sisi tuko na
But sasa kila hata mafans wanajua tuko na issue na Kito. Tunajaribu kurudisha Kito.
Nini imefanyikia Kito?
sasa tuna talk about Kito.
Nini
Unaona?
Unaona?
imefanyikia Kito?
Unauliza juu yani unauliza tu juu Bob.
Kwani ni mgonjwa? For real Maka, sijakuwa updated yo. Wewe si unajua venye vitu zime happen man.
Ona, check Bob, ona Bob, ungekuwa serious na job, ungekuwa kila kitu inaendelea kwa kampuni, hata kama umepatiwa leave, ungekuwa unajua kila kitu yenye inaendelea, una get?
Sijakuwa updated.
But wewe ukuwa serious na job.
Okay, poleni manzi.
Hiyo ndio maana hujafuatilia kila kitu yenye ina happen, yenye inaendelea kwa kampuni.
Sasa ni wiki ngapi tangu Kito apotee?
Ni wiki ngapi? Wacha mwenyewe tu
Misa nitajuaje Kito alipotea majamaa? Si muniambie nini inaendelea man.
wewe kuenda vile ulienda, venye ulianza kujirecover ukajua uko sawa.
Nikaa wiki mbili na
Ukajua inafaa ni kuwe place fulani na si huko.
Wiki 2. After hapo ulijaribu kureach out kwa Marcus, maybe Kito ama mimi?
Umejaribu.
Mi hata simu yangu nalipa mdogo mdogo. Na nyi wenyewe hapa kwa kampuni ndo nimekuwa nikipata doa ya kulipa tenje. Mi siwezi survive bila kampuni majamaa. Sijui mnanielewa ama niongee kizungu.
Umekuwa ukisurvive aje mahali ulikuwa?
Okay, let me speak in English.
Okay.
I cannot survive if I'm not in this company.
For that 2 weeks maybe. Okay, but umekuwa ukisurvive ukiwa out of this company, right? Umekuwa ukisurvive aje?
Of course I had shoppings in my house. Shoppings are over.
I need to come back and start nini jazzering my kitchen yawa.
But I think mtu akiwa na shopping unakuanga na plan Before ishe, you have the plan.
Guys, I need to come back kwa ofisi.
So you waited for your shopping to ndio ukumbuke kurudi job.
Iishe ndo ukumbuke kurudi job.
Guys, remember, I did not my shopping was not planned to end before mwezi ishe because I was already on a payroll ya hapa kampuni, guys. Yeah, it is not my fault.
Sasa ngoja, we ni kama Point yako najaribu kuiget.
Me, what I need is just to come back in the company.
Juu unaona sasa tunafika end month. Sasa umefikiria umepata kitu, hautapata mshahara juu hauko job.
Yes, man.
Ndio umekuja.
Si ndio? Juu mi kampuni ni ya
Okay, unaelewa hiyo
Jamaa ni joker.
kampuni hata mi niko ndani. You know?
Jamaa ni joke.
But unajua umeshapeana, kuna kitu umeongea hapo, sijui kama umejua kuna venye umejicontradict sababu
Umejua umejifunga
Ah, sijajifunga.
umesema uliona shopping inaisha
No.
Inaisha, ndio ukakumbuka kurudi job.
ukaamua kurudi.
What I've said.
It means bila shopping kuisha.
No, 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 no. No, guys, stop contradicting. What I've said.
Jamaa ako serious.
No, what I've okay. The main point here hata iko kwa shopping. It was me coming back to job. Yeah, shopping imeingilia tu venye ulisema na nilikuwa na survive aje. That is why I was saying my shopping si hata ni kitu ilipangiwa iishe, ni kitu imeisha. Na hata kama imeisha baba, siwezi kaa kwa nyumba, my friend, and I was working and people are still going on with work and me I'm at home seated. My guy, hata I've not even nyoed my hair because I want to confirm kama narudi kwa ofisi, guys, hata mnipeleke kinyozi. Sina ka kitu mpaka nipeleke hata kinyozi.
Maybe umeamua
Sina, sijasuka.
Onesha fans waone nywele yako umeifanya.
Sijasuka, nywele yangu ndo hii. Mnipeleke hata kinyozi, man.
Jamaa yuko serious. Imagine so unajiachilia hivyo hadi saa hii.
Baka sasa wewe niambie uko nataka nifanye aje, my friend? Na mimi nimeenda tu nikakaa home ndo ni recover.
Mwongea na auntie yako ikuja huko.
Nani?
Okay, uliambia auntie yako unakuja unarudi job.
Auntie yako kuja huku. Because the reason venye auntie yako
Before I come here, before I come here, I've spoke with my aunt, by the way.
Okay, sikiza nikwambie kitu moja, Bob.
Yes, sir.
Unajua sometimes ndio mtu akuwe mahali fulani, kuna watu wanakuanga wamesaidia maybe akuwe mahali, si ndio?
Yeah.
So venye auntie yako alikuja hapa kuongea, aliongea in a way that haizi taka hata ukuwe at this point.
Hataki hata usaidizi huko hata kidogo.
My friend, leave my aunt alone. Leave
Hata auntie yako alisema sijui kijana alijipata huku akifanya
Leave. Okay. Whoever is watching this video, if you are a parent or a guardian, achana na mtoto wako ama shangazi yako afanye kitu anataka kufanya. Guys, this is what I love doing. You see? And my aunt cannot choose for me what to do in this life. Auntie yangu hawezi nichagulia kitu ya kufanya kwa hii maisha. And whatever I'm doing, guys, hii ni kitu fiti bana kwa society ama wadau. Hii job nafanya ni poa sana kwa society. Unaona? I'm not doing a bad thing. So my aunt cannot say that whatever I'm doing is bad. And to the eyes of God na macho ya watu si mbaya.
Unajua sisi tulikuwa sikiza.
I'm not doing bad thing, bro.
Sisi tulikuwa tumeamua kitu ya kwanza.
My aunt will talk, bro.
Urudi kwa auntie yako kwanza. Ama kama auntie yako anataka kurudi kazi, auntie yako akuje kwanza.
Unacheki kama unasema unarudi kazi, yeye basi akuje atuambie.
No problem. I can do whatever I have to do to come back to this company. Auntie yangu kukam, no problem, Makasio.
Hiyo kitu ilipatia Kito stress.
Kito tulimtafuta, tulitafuta
Walai.
Guys, I'm very
Kito.
Tulikuwa tunakuja tunapata Kito yuko. Kito amekuja kutafuta, si tena tunaanza kutafuta tena Kito tena.
Hayuko. All because of you.
Tunatafutana tu yani ni kaa game tunatafutana.
Guys, guys, I'm very very sorry na wenye wana watch, I'll make sure auntie yangu amekuja hapa kwa show. I'll be seated here. Auntie yangu atakaa hapa. Na I'm very very sure my aunt will be very sorry, guys, because I know whatever she was saying, she was saying out of anger. Elewa tu kama mzazi, mtoto amepotea, maybe washangazi wako ama wako. She was just speaking out of anger, man. Yeah, and you know we are Kenyans. Sisi ni wa Kenya. Understand, guys. Mweleweni tu. Alikuwa anaongea kama mzazi. Hata we mtoto wako akipotea bwana. She was just trying to talk as a parent. Akuwe mkali ndiye ajue venye mtoto wake atapatikana.
But unajua tunajuanga kitu moja.
But on her behalf, I'm saying I'm really really sorry, guys.
Bob. Bob,
Sasa unajua cheki hiyo kitu Bob, hata kama alikuwa anasema kwa hiyo ingekuwa saa worse kabisa na ikuwe hivyo kabisa, sisi sasa tungeweza hii Nairobi hatungekaa.
Hatungekaa.
Una get?
Ndio tunaomba ndio tunaomba ijakuwa wasi.
Hiyo Hiyo ndo maana pia tunasema
And the reason as to why tulikasirika mpaka tukaona ni mtu anataka kututhreaten, hakuelewa, yeye hakuangalia mazuri before.
Pia angetusikia sisi kwanza, angetusikia.
Aliangalia mali shida imetokea, unaelewa? Yeye aliangalia mali shida imetokea, na sisi tunajuanga mtu akiongea kitu kwa hasira anaongeanga ukweli. Tunasemanga mlevi anaongeanga ukweli, alafu mtu mwingine mkiwa mmekosana, mtu anaongea vitu kwa hasira, huyo mtu anaongeanga ukweli.
Hiyo ni kitu uwanga inakuwa kwa akili yake.
Na venye aliongea na venye aliongea na hasira mpaka alituachanishanga hapa ama alifanyanga
Alituacha hivyo kama amepiga mlango hivyo amefunga hizo
akaenda. It means kitu alikuwa anafanya ilikuwa on a serious note, alikuwa anamaanisha kitu anamaanisha.
Okay.
And that's why imekuwa ngumu mpaka kutafuta after umekuwa normal.
Okay, guys.
Umekuwa umerudi back to your normal condition.
Okay, guys, juu sasa niko hapa na kamera ishafunguliwa. Mmesamea auntie yangu?
Unaona kwa nini nimefungua hiyo kamera? Hata ulikuwa unajua kana nafungua kamera.
Me, I was not expecting. Mimi nimesikia tu umeshafungua umenunua mic.
Unajua. So that nataka hata pia mafans wenye waliona wajione. Unajua kuliko waseme tu Bob mlimpeleka wapi?
Yeah, washindani tu Bob,
Bob sijui mlimfuta kazi, Bob sijui ama Bob bado ni mgonjwa, una get? Bob bado labda ni wazimu juu bado, so nimetaka uongee mbele yao pia wasikie waone.
Tulitaka wajue.
Okay guys, okay Marcus, umeforgive auntie yangu. Acha nianze na wewe, umemforgive. Mforgive tu, ni binadamu, my friend.
Okay, unajua sisi, okay.
She's just a mere human being, someone trying to struggle and make bread,
Okay, acha nikwambie Bob.
Ona cheki, umeniuliza
Bob, nikwambie.
be a breadwinner to her family.
Wacha kwanza nimjibu swali. Wacha nimjibu swali Ona, auntie yako, auntie yako mimi nilimforgive, si ndio?
Msamea ni auntie yangu. Umemsamea? Eh. Yes sir.
Nilimsamea auntie yako. But
Ah, hapo kwa but ndo siku nataka kuweka.
Tulia kwanza, sikiza.
Kama umemsamea, msamee tu and release her with good heart.
Sikiza, sikiza.
Aende.
Sikiza, ngoja kwanza.
Bro, umemsamea?
Tuko watu wangapi hapa ndani?
Umemsamea?
Hii kampuni inakuanga na watu wangapi?
Hii kampuni- Yeah, tuko wengi.
Unajua vizuri watu wanakuanga hapa Marcus amesema yeye amemsamea.
Na wewe umemsamea?
Mimi hujui, hujui ule mwingine, hujui
Nataka kuanza ku work with the people on camera. Marcus, umemsamea?
But
Ah, but nakuja kwa hiyo but. Oh, nimalizane na Marcus.
Malizaneni na Malizana na but.
Baba, but. Wamesema nimalizane na wewe hapo kwa but. But nini mbaya?
Ona cheki, but ni hivi. Nataka yeye mwenyewe akuje akuwe hapa hivi naseme maneno niliongea ilikuwa hivi na apologize, aseme nataka nimewapatia huyu Bob mfanye naye kazi bure kwako, mimi sitakusikia anything.
Apologize.
Okay, my aunt will come. But utamsamea, but ulishaanza kumsamea.
Mimi nilimsamea juu nilijua, but so nataka anipatie akulete wewe atuletee sasa aseme nimewapatia kwa mikono yenu.
Haya. Na wewe umesamea auntie yangu?
Asomeve anaweza sema auntie yako ako sawa, mimi nimemsamea.
Thank you sir. Then we are good.
Sikiza, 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 sikiza Bob, sikiza Bob.
We are not good. We are not Hata kupeleka syllabus mbio.
Napeleka syllabus mbio bana. Bob, the fact is, unaona mwenyewe sisi tumemsamea, tuna shida, but mwenyewe mkuje na yeye. Ikiwezekana pia aongee live kwa kamera.
Pia,
Venye alifanya madharau kwa kamera mpaka akaanza kutujaji ati sisi ndio tumefanya umekuwa hivyo, but sijui tunakuresist saa ya usiku which sisi hatufanyangi. Yeye mwenyewe akuje kama ata apologize kwa kamera, aseme bado kwa kamera nimewapatia Bob mfanye kazi.
Na apologize na kwa Kito, Hakukula siku 3, tulimtafuta pia sisi Kito kumtafuta.
Na kwa Kito.
Una get?
Lakini tukue serious.
Na
Kito hajakula siku 3 juu auntie yangu alimjamisha. Kito pia achange kukaa chivo sana.
Cheki ni hivi. Pressure yenye alikuwa amepelekwa na auntie yako wewe kukua. Na hata ungekuwa uko unajielewa, hata ungefanya anything.
Mafans, kama auntie yangu inaweza fika hadi mahali anafanya appetite ya Kito inakwama, inafika stage inashuka. Guys, I'm really sorry, but msameheni jo.
Sisi hatuna shida.
Ona, sisi hatuna shida.
But wacha akuje pia wapata. Nimekwambia sasa kitu hayuko ina good kuna issue tunashughulikia.
Aya.
Aya, alafu sasa we nini imefanyikia Kito?
Sasa we sasa wewe anaturudisha, tunaenda huku na
Anaanza kuturudisha nyuma.
Ah, you know I need to know. I need to know, man.
Mambo yenye tumepitia kwa Kito hata mistake tena kuongelea.
Okay, what happened?
Sawa. Uliza tu swali lingine.
Okay.
Uliza Kito ako wapi, ni kujibu Kito yuko sahi, atakuwa sawa, then labda utamuona baadaye, but not now.
Eh, kwani nini mfanyikia?
Uko na simu?
Uko na simu?
Okay. Juu mmesema niache hiyo story guys. Me guys, what I want you to assure me ya kwamba there are high chances ya mimi kurudi kwa kampuni.
Okay, further information utapewa na Kito. CEO.
Utapatiwa na Kito, si sisi by the way hata.
Sio sisi.
But sisi kwetu okay, fine.
Pia mimi
Sisi unajua obvious Kito lazima muombie hii maneno kama kusamea kusamee. Juu hata juu kama ona ona.
Ah, Kito nisamee. Ah, Kito nisamee ndugu yangu. Ama nipige magoti afanye hivi Kito. Fanye hivi. Mi hata Kito zile mapepo ziliniingilia, mi hata sijui zilitoka wapi. For real, for real. Mi nilikuwa tu na nyinyi. Mapepo ikatoka tu from nowhere. Oh, mi narudi sawa naambiwa mapepo ziliniingilia. Bro, nasema pole. After hizo mapepo kuniingilia. Sasa sijui ni hizo mapepo zilikuwa zinataka ziniingilia, auntie yangu akuja niharibie kazi. Unaona venye shetani ni mkora? Unaona shetani ni mkora? Sasa alikuwa ameniingilia ndio atumie alete auntie yangu aniribie kazi. Unaona venye shetani anaingilia family, my relatives waharibie watu kazi. I'm very sorry fans. I'm very sorry. I'm very sorry for what my aunt said. If she spoke very bad. Pole.
Mzee alisema ati si ndo tulikuingiza kwa vitu.
Pole. Ama kuniingiza. Okay, acha niendelee kusema pole.
But ni yeye alisema.
I'm really sorry guys. I'm really sorry.
Mbele ya mafans waliwatch.
Najua auntie yangu Auntie yangu alisema hao ndo wamejaribu kuniingiza. These are good friends of mine. I know them. And I'm still sorry. I'm very very sorry. Unajua mzazi ni mzazi, hata kama kuna macho moja, kama kuna mguu moja, mzazi wako ni mzazi wako tu, unaona?
Hata kama ni mlevi, mzazi wako ni mzazi wako tu, hata kama ni chizi, bado namuomba tu. Anakuanga, najua tu anakuanga ni mkali tu and ana overthink, alafu ana overreact. Pole tu, bado ni mzazi wangu. Najua siwezi mtupa, siwezi mkataa, si unaelewa Marcus? Siwezi mkataa sasa si anti yangu, unajua? Itabidi tu nimemkubali manze. Lakini mimi nimesema pole, hadi nimepiga magoti, niko down majamaa, nasema izeni, poleni mafans. Pole sana. Mimi naomba sana nirudi kwa kampuni. Naomba sana. I'm very sorry guys, lakini anti yangu lazima tumlete. Marcus, lazima tumlete na taomba atasema pole.
Unaona ni hivi.
Lazima aseme pole.
Kama anti yako hajakuja hapa hivi yeye mwenyewe aseme mbele ya Kito.
Haizi kataa, atakuja.
Mbele ya kamera kwa mafans waone.
Lazima.
Yeah, mbele ya kamera.
Bob, mimi nasema no. By the way, ina ni kweli.
Before useme no, sema yes kwanza. Because atakuja. Usiseme no, sema yes kwanza. She will come, I know. I know man.
Kukuja anaweza kuja na atakataa.
Haizi kataa. Haizi kataa.
Anaweza kuja na akataa.
Imagine haizi kataa.
Kwa sababu kulingana na venye yeye mwenyewe alikuwa aliongea.
Venye alisema. Sio sisi.
Kuna venye yeye mwenyewe aliongea.
Unajua Bob kukua. Acha nikwambie tu kweli. And this hii video by the nili upload. Enda uangalie tu hizo
Ya My Aunt
Akikuja nili upload zote ziko hapo hivi, uiwatch hiyo video.
Enda uangalie.
Tafadhali tu. Ndo feel pia si kenye tuna.
So Bob,
Sisi tunaongea kwa ubaya.
Bob, Sisi hatuna ubaya by the way.
Una get?
Manze najua
Kitu unaona?
Nimekumiss kwanza, mimi nimekumiss but then nilikuwa nimezoea kampani yako vizuri sana.
Jobu nitumie hapo kwanza 5 so. Jojo hiyo story. Ama nyuma ya kamera.
Jamani, joke.
Oh.
Bob.
Ah, amesema amenimiss, sasa unajua lazima utumie kama
Bob, si unajua hii kazi kampuni nafanyanga monthly.
Ya monthly.
Sasa hiyo naulizia.
Sasa hiyo naulizia. So unajua vile nikubali.
Alikuwa jokes, you know, normal jokes, you know. Jokes hapa na pale ndio we keep the day going, bro.
Oh, so which means pia venye una
Ah, jokes gani unapiga? Joke gani unapiganga magoti? Joke gani mtu anapiganga magoti? No. Hii kuna
Huyu jamaa maliza na mimi ni kama
Ah, Marcus, cheki, come kwanza. Si jokes, come.
Bob, Bob, wewe ni familia hatujakataa.
Sikia, come kwanza.
Wewe ni familia.
Oh.
Wewe ni familia yetu na familia ya Kito yote.
Bado tuko pamoja, you know.
Sisi tuko pamoja, hatujakataa.
You know?
Hatujakataa Bob, hatujakataa. Lakini the fact is, unaona at least hata by the way hata unaona like
My aunt. Auntie, huyu kijana amejam. Auntie. Na ule Marcus amejam na Kito amejam. Leta sukari ya watu wakunywe chai bana.
So auntie ya Bob ndio anafanya hii kitu.
Na Marcus anakunywanga chai ya maziwa, mbaye maziwa. Babu, unakulanga mandazi ama chapati?
Sasa unanibaya na umesema una kakitu unataka.
Oh, unakula mandazi ama chapo, auntie apike alete.
Hapana.
Yeah. Guys, you know we are family. Marcus ama ni aje? Tusibondeane maja. Bro, tusibondeane juu ya auntie yangu.
Reason umekuja hapa ni job.
Auntie ni auntie tu.
Okay,
Reason umekuja hapa ni job.
Ama- Ni job tu ndio imenirudisha ama Marcus yo.
Let me I have I have this, acha niwaambie. Unajua tutapiga tu story mingi hapa hivi na hakuna kitu tutakuwa tunafanya.
Sasa
Acha tufanye conclusion hivi. Aha. Your aunt ajilete kuja rahisi ndio. Aombe afanye apology kwa Kito mwenyewe.
Acha niende nimlete sahi.
Ngoja kwanza, hujanisikia?
Kaa chini kwanza.
Hujanisikia?
Kama auntie yangu anafanya narudi kazi, niende tu nimlete sahi. Apologize mimi niamke kazi next day.
Akuje kwa Kito apologize na Kito aseme yes. Si bado pia tunakuhitaji.
Sisi hatuna shida. Sisi tunakuhitaji.
Yes.
Namleta.
Tutasema
Namleta. Hiyo nimewashua, namleta bro.
But bila huyo auntie yako hapana. Hiyo naweza nakwambia tu hata usirudi job.
Nakuja naye, nitakam naye. Juu mimi hata sitaki kukaa kwa show sana. Mi nilikam tu kuomba msamaha na kama umeroll camera watu wamesikia mi nimekam kuomba msamaha. Mi hiyo tu ilikuwa umeniwekea, toa hii chip. Ni chip ama mic? Toa hii kwanza niende niite auntie. Ni mroll out show.
So unaenda kuja na auntie yako?
Ah, sasa unajua for now
Sasa ni late.
Sasa ni late.
Haya, na for now huwezi kuja na auntie yako juu Kito afeel poa bado.
Aya.
Tunataka Kito kuwe sawa so that muongee na Kito mwenyewe.
But the thing is at least you've told me what I can do next. So let me just go prepare her. Alafu Nifike huko nitawashow venye amesema.
Just prepare.
Si ndio?
Yeah.
Okay, tutaambia Kito muonesha video venye umekuja, the video.
Tutamuonesha video,
Mimi nitamshow.
Then venye ataongea maybe atakucall mwenyewe ama ni atatuambia tukucall, but hoping that
Nimeshukuru manze guys for your time. Mimi sina nimeshukuru Joe. Nimeshukuru sana for your time.
Sawa poa. Aya.
Wow. Guys, hii ndo story sasa imekuja abruptly. Kama walikuwa wame expect kitu kaa hiyo.
Mimi hata sikuwa na expect juu.
Anyway,
So guys, huyo ni Bob. Tulikuwa naye na kila mtu alikuwa ameona ile story alikuanga nayo, alikuwa amechizi juu ya mapepo sijui nini. So aliweza kukua vizuri, lakini Kito alikuwa ameamua kwanza aende Atulie kwa sababu anti yake alikuja hapa akaongelesha Kito vibaya na aliwaka nare vibaya mpaka hata alikuwa anaekelea Kito ati Kito ndiye amefanya nani Bob ako na mapepo.
Aliwaka nare, Amemuingiza kwa hizo mapepo.
Mpaka akasema ati Kito huwa anaachilia watu wake saa 6 ya usiku, which sisi hatutokangi saa 6 mostly. Hatutokangi saa 6 hapa ndani. By saa 1 tuko tumetoka kazi. So acha tungoje venye itakuwa Kito arudi juu yuko kidogo afeel poa, bado tunamshughulikia. Acha tuone venye atarudi, then tutamuonesha video. Tumerekodi hivi ndio pia aweze kuona. Unajua tusimwambie tu Bob alikuwa hapa aseme "Ai, hapana."
Akasema hivi na hivi, hapana.
So tukimuonesha video pia itakuwa a good evidence aone Bob amekuwa hapa na kila kitu ilienda venye anaona. So thank you so much for your time, even though hii hata haikuwa prepared video, but thank you so much for your time and may God bless you till we meet next time.
Thank you so much. Shukran.